Visima hewa, mnafahamu. Kwa mfano kwenye maji, visima vingi vilichimbwa, lakini hewa, uongo kweli? Havikutoa maji,
Waliweka hapa lori tatu.
lakini fedha zilipotea, nyimbo zikawa nyingi. Tunapozungumza amesema diwani tumeleta fedha hapa, na hizi fedha huwezi kuzungumza miradi ya maendeleo kwenye nchi hii bila kumtaja Dr. Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpigeni makofi. Ndio fedha imekuja hapa milioni 498. Leo mna maji hapa Itilyo, hata kama ni pungufu. Nyankoni, Kangaliani inaenda mpaka Iramba mpaka Kubuni. Lakini fedha zilikuja hapa zikaliwa, zikaisha na maji hayakupatikana. Mradi wa maji ambao upo Kwihancha Kibasi walipelekewa fedha milioni 300 wakati Chadema inaongoza hili jimbo miaka 5 iliyopita. Fedha ililiwa na maji hayakutoka. Lakini leo ninapozungumza maji yapo Kwihancha. Ukitoka hapa utaenda kata ya Nyakonga, walipewa fedha, walikula fedha, maji hayakutoka. Sasa hivi Nyakonga maji yanatoka. Kata ya Sirari walipewa fedha milioni 700 zikapotea. Wakati wetu huu tumepewa fedha milioni 370. Maji yapo Legicheli, yako Sirari, yapo kata ya Bwitiri. Lakini hawa walipewa fedha kule Tarime mjini, walikula fedha, maji hayakutoka. Tumepata fedha, maji yanapatikana. Ukienda kata ya Manga pale Mtana, walipewa fedha, walikula fedha, tumepewa fedha, maji yametoka. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Na kuna watu wanapita huko kwenye vijiji hapa wanachimba visima ili tupate maji. Tulichokubaliana na madiwani niwaambia, mimi sio mfanyabiashara. Mimi nataka nikiacha nafasi kwa mbunge tuache alama hapo kwenye jimbo hili. Lakini kwenye barabara pia majimbo mengine walipata shilingi bilioni 1. Tarime vijijini tulipata bilioni 1.5. Ukipeleka fedha kwenye kata, sasa barabara gani ilimwe kwa wakati gani? Ni kazi ya madiwani na wenye viti vijiji. Lazima wapange vipaumbele. Mbunge ukaanza kuleta fedha kutoka Mheshimiwa Rais kwenye serikali, ukaanza kupanga barabara za vitongoji, utagombana na wenye viti, utagombana na madiwani. Kwa kila diwani anapata mgao, alafu anatupangia katika barabara mbili tatu, ipi ianze. Unaangalia population, unaangalia shughuli za kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Ndio kinachofanyika kwenye afya. Niliona ndugu yangu alikuwa mbunge hapa anataja, anasema eti yeye wakati wa John Heche eti Ndumbulipo lijengwa kituo cha afya kweli. Nimemwona mara mbili. Siku moja ameenda Star TV anasema amejenga kituo cha afya Magoto, kajenga Kerende, kajenga Sungusungu, eti amejenga na Mlimba. Kwa juzi nikamwagiza JMO anipe taarifa tuone. Lakini nakumbuka mimi zahanati ya Komboli haikuwepo, tumefungua. Zahanati ya Kangaliani haikuwepo, tumefungua. Zahanati ya Itilyo mnajua kuna Mkulango umefunguliwa. Zahanati ya Kimusi nenda mpaka Surubu, nenda mpaka Kiongera, karibu kila kona tumefungua. Kituo cha afya sasa hivi tumepeka milioni 300 tunajenga Kwihancha. Kuna milioni 500 Bumera, Kitenga kinajengwa kituo cha afya. Kuna milioni 500 Mtana kituo cha afya kinajengwa. Na maeneo mengine ukienda pale Kiongera Susuni tunajenga jengo la mama na mtoto. Hawa jamaa walikuwa wanaongoza hapa pale Genkuru, uongozi wa Chadema, mbunge na halmashauri yao wamekula fedha zaidi ya milioni 700 na huduma pale Genkuru haipo. Kituo mpaka leo hakijafunguliwa na mnajua. Lakini ukienda pale hospitali ya Nyamwaga wako watu wanakufa kila siku. Wametumia fedha zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Ukienda pale Nyamongo kuna mabweni yamejengwa zaidi ya milioni 300, hayajakamilika, ni magofu, hayatumiki. Fedha ya CSR ambayo wote mlisikia, nimeipigania hapa kwenye vikao, nimeipigania pia kwenye bunge, nimeenda mpaka kwa waziri mkuu, madiwani hawa kina Shadrack nimewapeleka mpaka kwenye chama makao makuu ya House. Wakakaa wameongea na viongozi wa CCM zaidi ya masaa 4. Ile fedha sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametoa maelekezo itabaki Tarime vijijini. Na ndio maana diwani ametaja kwamba na yeye amepata mgao, amepata jumla shilingi ngapi kwenye kata hii. Kwa kata zote walikuwa wanaambia kuna fedha kutoka Nyamongo, hawakuwahi kuiona. Wenzetu hawa wa Chadema, Heche na watu wake, walipokuwa madarakani walipewa shilingi bilioni 7 na bilioni 5.7. Zile hela wakapeleka kwenye kata 5, vijiji 11. Mimi nikasema mimi siongozi kata 5, naongoza kata 26. Kwa ile fedha imegawanywa kata 26. Vijiji vitaenda kuenea vyote. Na imepata fedha shilingi bilioni 5.6. Kwa kila kata ukienda leo unatembea tu. Ukaenda Mbogi, ukaenda Pemba, ukaenda Nyarero, nani Nyakonga, Kanyange, wewe waambie hivi kuna kitu kinaitwa CSR. Fedha kutoka kwenye mgodi umeiona, utakupeleka kwenye mgodi, kwenye eneo kwamba kuna mradi umejengwa. Lazima tufanye kazi ya watu wote. Tumefanya hivyo na hiyo hela ipo kwenye hatua mbalimbali. Hapa diwani anasema kuna bei elekezi. Lakini mimi nimetoka hapa nimeenda Susuni, majengo yamesha. Nimeenda Nyamwaga pale Nyamirama wanapaua. Nimeenda Nyakonga wanajenga. Nimeenda Nyamongo wamepaua. Kwa hapa Mheshimiwa Diwani una kazi ya ziada kufanya. Nimeenda mpaka Kibaso wameshapaua. Usipofanya hiyo kazi, hela ikafanya kazi, maana yake fedha ipo kwenye kaunti, hatuleti pesa nyingine, tunapeleka mahali ambapo wanahitaji. Na jana bahati nzuri nikiwa kwenye mizunguko nilienda pale Nyamwaga nikakuta watendaji wote wa kata, vijiji, wakuu wa shule na walimu wakuu wameitwa. Tumekubaliana kwamba waondoe hivyo vikwazo, miradi itekelezwe. Hawa walikuwa hapa na niliwaambia kuna maeneo fedha imeenda imekaa miaka 3 haijafanya kazi, lakini kuna malalamiko ya wananchi, sababu hiyo haikubaliki. Tunataka wanaolalamika wasio na pesa, lakini huwezi kulalamika una pesa. Kama mchango unatoka Mtomori pale, kwa vyovyote vile bei ya Nyamwaga lazima tofautiane na Itiro, lazima tofautiane na Nyanungu. Nimesikia mkurugenzi amewaambia wanunue bidhaa kwa bei ya soko, kwamba hapa kokoto ni shilingi ngapi, hapa simenti ni shilingi ngapi. Hilo la kiutendaji lifanyike, lakini makubaliano ni kwamba miradi hiyo ifanyike, isimamiwe. Na nimeongea na mkuu wa mkoa akasema watakuja kukagua hiyo fedha, kwa kuwa fedha ambayo ilitoka ikukamisha miradi kulikuwa na wizi, ufisadi. Mimi sitakubali kuchafuka. Lazima miradi isimamiwe na ionekane na ikamilike na wananchi waione kwa macho. Na fedha ikija kwenye kijiji, lazima mwenyekiti wa kijiji aite mkutano awaambie wananchi kwamba hapa tunapata milioni 50 ya kazi gani, ili ukijenga jengo ile milioni 50 kwa mdomo ionekane pia kwa macho. Yeye wananchi mnasemaje? Lazima mpate taarifa ili ionekane kwamba serikali inafanya kazi kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi. Hiyo lazima ifanyike. Kwa miradi imefanyika mingi sana karibu kila kata. Jambo la pili, hapa kwenye kata zetu hizi tunajua tulikuwa na upinzani. Uliitishwa mkutano pale mjini, walikuja viongozi wa Chadema na hapa Itiro watu walitoka wakaenda, na wengine walitoka pale Kangaliani wakaenda mjini. Ajenda moja ambaye Ambayo alikuwa anaambiwa na John Heche, anawaambia kwamba wananchi wasiende kwenye maendeleo. Kwamba ukiambiwa changia unakataa. Na walizungumza na ikarekodiwa ikatupwa kwenye mitandao. Nimekuja kuambia kwamba akili za kuambiwa changanya na nini? Majengo mengi hapa kwenye jimbo hili, kwenye koo za Wakurya, watu wamejenga kupitia Saiga. Na nyinyi ni mashahidi. Ukienda Nyanungu sekondari, kama msingi kama Mandala kuwa na Saiga hapa, ile shule isingekuwepo, Itini isingekuwepo, Kangaliani isingekuwepo, Ibasi isingekuwepo, karibu kila mahali. Nenda Nyabasi, nenda kwa Wanchari, nenda kwa Wanjoka. Miradi ya maendeleo wananchi wameshiriki kujenga. Kwa hiyo hata mambo ya kihuni hapa anaona kazi inakimbia vizuri. Yeye anataka apate uungwaji mkono wa kisiasa ili aje agombee tena. Sisi hapa tunahitaji wagombea, tunahitaji maendeleo. Yeye wananchi mnasemaje? Serikali imesema mkijenga maboma watamalizia. Kwa hiyo ina maana kama huna maboma hautapata fedha ya serikali. Kwa mfano, sasa hivi hizi shule zote hizi kuna fedha ya serikali. Ametaja diwani hapa. Mlipata milioni 62 sekondari ya Itino kwa sababu mlianza kufanya kazi. Pale Bungule sekondari tulipeleka milioni 130. Sasa hivi wameongeza milioni 20 zingine. Nyanungu sekondari wana mabweni mawili milioni 160. Wamepeleka madarasa mengine mawili milioni 40. Na sekondari Nyanungu mwakani itakuwa high school. Mabweni hayakukamilika, tunapozungumza tumewapelekea milioni 50 ya kumalizia mabweni. Na ile shule watasoma pale watoto wa kiume mwakani. Na tumeshakubaliana hivi. Inchuku sekondari ilipata mabweni mawili, juzi nilikuwa pajana yamekamilika, tunafanya finishing na wenyewe milioni 50, ni shule ya high school mwakani wavulana na wasichana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametupa milioni 600 tumejenga sekondari pale Bukira. Mwaka ujao tunapata milioni 600 tunajenga sekondari Nyandaga, sekondari Nyanungu. Hapo vipi? Lakini upige makofi wazee wa mila hapa kwa niaba ya wenzao. Kwa mara ya kwanza nimeona wazee wa mila wanakaa kujadili amani, kujadili maendeleo, na wameungana kwa zote 12. Mimi nimekutana nao. Sasa hivi Wakurya wanaongea lugha moja. Lakini baraza la madiwani tulikubaliana, Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametoa fedha shilingi bilioni 4 ya kujenga sekondari ya wasichana masomo ya sayansi kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Hiyo shule itajengwa Nyamwaga, kijiji cha Kisangura. Piga makofi kwa Samia. Wanaenda kwa awamu, awamu ijao tutajenga shule pale. Sasa wazee wa mila hawa nataka niwaombe jambo kubwa sana hapa, kwamba tunajadili habari ya maendeleo. Hapo kuna watu humu wanapita kukomesha watu. Tulichelewa wakati wenzetu wanatembea, sisi lazima tukimbie.